Wa Winnipeg Swahili TV. Naendelea kukushukuru, naendelea kusema asante kwa wakati mzuri ambao unaendelea kuwa pamoja nami. Mimi ni Evangelist Solomon Baleke ndani ya studio za Winnipeg Swahili TV. Kumbuka uko na mimi ambaye kila mara ninakutangazia, ninakuletea matangazo, ninakuletea vipindi mbalimbali, lakini leo nataka kukuambia jambo mtazamaji. Basi mbele kwanza tuendelee kuzungumza, nataka kwanza uweze kujoin, nataka uweze kushare video hii, uweze kulike video hii, na vile vile usikose kukimbia kwenye YouTube. Kimbia pale kwenye YouTube, na ukifika kwenye YouTube utapata mambo matamu kwenye YouTube. Kimbia kwenye mambo kwenye YouTube kuna vitu vizuri. Kimbia pale kwenye Facebook, share video zetu, enda kwenye YouTube ushare video zetu, ulike video zetu, endelea kuziona pia bana, zisikize mpaka mwisho. Fika pale zisikize mpaka mwisho, maana ni video nzuri, ni video ambazo zinakuwa na mamada mzuri, ambazo zinakuwa na mashauri, zinakuwa na mafunzo fulani ambayo unaweza kujifunza jambo. Unaona, unajua kujifunza kitu unaweza kujifunza wakati wowote, na ndio sababu nakwambia usikose kwenda kwenye Winnipeg Swahili TV kwenye YouTube, tuko pale. Pia kwenye Facebook tuko pale. Tunataka uweze kujiunga, tunataka uweze kujijoin, ujiabone ili uweze kuwa napata video zetu wakati wote tunaingia live unatupata. So kwa hivyo ningependa tu kukuambia hivi ya kwamba ratiba ya leo ni tofauti. Nataka kukupatia ratiba hii, na hii ni ratiba ambayo ningeweza kukupatia ambayo tunakwenda nayo leo. Leo ni kwamba tuko na Pastor Joseph ambaye tutakuwa naye saa 10 ya jioni leo. Na kwa saa 10 ya jioni leo tutakuwa na mchungaji Joseph kutoka Australia, kutoka Brisbane. Na kwa hivyo ningependa tu kukualika nikwambie kwamba uendelee kutufuata. Enda kuwa pale saa 10 kabisa, tutakuwa pale mpaka kama saa 11. Tutakuwa tuna dakika kidogo, maana tuna program zingine ambazo zinafuata. Kumbuka pia ninataka kukualika nikwambie kwamba tuko na Pastor Theo ambaye pia atakuwa kwenye kipindi cha tutakuwa na program ya ambayo tunaiita Breaking the Power of Sorcery or Witchcraft in the Families. So tutakuwa tunaongea, tutakuwa na mtumishi Pastor Theo ambaye atakuwa tena na Pastor ama Prophet Moise kutoka pale Lubumbashi. So tutakuwa naye live kabisa direct, tutakuletea naye tukiwa live kabisa kwenye Winnipeg Swahili TV, na pia kuna link ya Zoom ambayo ukitaka kuingia kujiunga naye pia kwenye Zoom, pia kutakuwa link pale kwenye Pastor Theo, na pia tunaweza kupata nafasi kuangalia, tutaweka pia kwenye Facebook ya Winnipeg Swahili TV, ili ukipata ile unaweza kuclick pale ukajijoin ama ukaingia kwenye link ya Zoom. Pia unaweza kufuata mafundisho mazuri ambayo mtumishi wa Mungu ataenda kutufuata, ataenda kutupatia. So kumbuka, ana shauku pia ya kuombea wagonjwa. Anasema kwamba anaweza, ana ile neema ya kuweza kuombea wagonjwa. So ikiwa unaweza kuwa na wewe ni mgonjwa, unajisikia kwamba hali si mzuri na unajisikia kwamba kuna ugonjwa fulani, basi usikose kujiunga na sisi leo. Leo tariki 16 ya mwezi wa 4 mwaka wa 2021. So kwa hivyo ningependa kukuambia hivi, baki tune, endelea kukaa tu pale ili uweze kupata muujiza wako. Usikupite muujiza huu. Muujiza huu usikupite. Sikiza haya mafundisho. Baada ya kusikiza hayo mafundisho upate muujiza wako. Wanapoombea watu, kuwa wa kwanza kutafuta Winnipeg Swahili TV. Na bila kukawia, ningependa tu kuambia kwamba tunakuwa na watu katika mji wa Winnipeg ambao wamekubali kujitoa katika biashara na kufanya biashara zao. Na kuna hawa ndugu ambao wamekubali kufanya biashara. Tunakuwa na ndugu Mastaki ambaye anakuwa na Na ile kampuni ambayo tunaita ya Forever Ethnic Food ambayo inahusika na kuku. Wanatengeneza kuku, wanazikaanga, wanatengeneza samaki. Ukitaka samaki usiende nunua fasi ingine, na ndugu yako iko na samaki. Ndugu yako iko na samaki za mzuri ambazo unaweza nunua na zikakusaidia. Samaki nzuri zimekaushwa, smoked fish ambazo zimetolewa mafuta, yani zimekuwa nzuri kabisa, ni samaki nzuri kabisa. Kibonde, kambale, kila iko pale kabisa kwa hamu kabisa na gamu, eh? So kwa hivyo ningependa tu kukaribisha nikwambie kwamba hawa ndugu wako pale na wanafanya hiyo kazi. Jambo lingine tena ningeweza kukuambia, nikuambie kwamba ningeweza tena kukuambia kwamba katika programu hizi za nani za kutengeneza sausage, eh? Tuna wandugu ambao wanatengeneza sausage. Wanatengeneza sausage, ile sausage kabisa ndio unasikianga sausage, eh? Sausage, sauciso. Wafaransa wanaitaga sauciso. Vrai sauciso. So ukitaka vrai sauciso, usikose kucontacter brother Alain Ajo, ndo wanamuitaga vile Ajo kutoka hapa Winnipeg. Anatengeneza zile sosiso za kunyumba. Sosiso Alain Ajo, Mugosa ndio anatengeneza. Karibuni tutakupatia address ili uweze kufika pale. Lakini kwa sasa kwa sababu hatuja kupatia address, unaweza kutuita kwa nambari yetu yenye iko pale kwenye screen na ukaweza kujipatia yako sausage nzuri, ukakulia ugali kwa hiyo mpenda ugali, eh? Ukafinya vizuri kabisa, ukajienjoy kabisa, ukapata raha nzuri sana. So kwa jambo lingine ningependa kuambia kwamba iko affordable, unaweza kupata sausage yako kufuatana na ile kipande urefu unataka, utaweza ukapata kabisa, iko affordable. Sausage tamu sana, sausage za ng'ombe tena nzuri sana. So usikose kuorder, utaweza kuorder, wanakutumia vizuri sausage na uka enjoy ukakula sausage zilizo kuwa na raha sana. So jambo lingine ningetaka kusema ni kwamba kuna pia watu ambao wamejishughulisha katika nyanja mbalimbali, katika biashara vile vile. Tuna mama ambaye anaitwa Adolphine Maarifa. Adolphine Maarifa ni mama ambaye anafanya biashara yake ya kujikimbiza huku na huku, na anakuwa na product nzuri, anakuwa na mafuta mazuri, anakuwa na nguo nzuri, anakuwa na jeans nzuri, anakuwa na vitenge, anakuwa na handbag, anakuwa na vitu vingi sana. Wewe uendelee tu kutufuata kwenye Winnipeg Swahili TV, utaona product zake zote zinapopita kwenye Winnipeg Swahili TV. Na pia usisahau kuna watu ambao wanaendelea kujiinua kimziki na mahali pengine. Tuna mziki wa mama Nabindu. Nabindu anaendelea pia kujiinua kimziki, anaendelea kufanya mziki. Tumeona makolabo zake ambazo amezifanya. Amefanya kolabo na ndugu nani anaitwa Samuel, anaitwa huyu wa Tanzania nani okay. Ya huyo mwimbaji wa Tanzania ambaye wameimba naye, wameimba wimbo moja na kushukuru, wakaimba wimbo mwingine tena na Butita, anaitwa Butita, huyu wa Tanzania pia naye hizo nyimbo zote ziko tayari out, na ukitaka kuzisikiza unaweza enda kwa YouTube yake ukafuata miziki yake ukasikiza kabisa jinsi walipiga. Waliimba wimbo moja na Sifaeli, wakaimba wimbo mwingine na Butita. So kwa hivyo Butita ama mtu ya huyo jamaa aliimbaga kuna jambo Mungu akiweza kutenda kwako, eh? Wanadamu hawezi. Huyo jamaa ndio waliimba na Nabindu, na hizo nyimbo zao ziko out, zingali audio, lakini maybe video zitakuja karibuni, lakini ziko audio. So kwa hivyo ningependa tu kukualika ili uendelee kuwafuata. Na pia kuna waimbaji wazuri ambao wanaendelea pia kufanya kazi zao nzuri za kila siku zinaendelea kutolewa. Tuna pia mtumishi wa Mungu hapo Marekani ambaye tunamuelewa vizuri na kumjua ni Pastor ama Papa Amuli Mugisho, ambaye pia anaendelea kufanya kazi yake mzuri, bibomba bomba. Ana nyimbo tofauti. Ukienda pale kwenye YouTube utaandika tu Amuli Mugisho. Bila kusahau mama yetu ambaye mnamjua zaidi anaitwa Mama Milka Kakete. So pia naye anaendelea kufanya kazi yake ya uimbaji. Pia kuna Wemi Ibada ambaye inaendelea pia kufanyika pale kabisa live. So karibuni, tutakuwa tuko tunazungumzia Wemi Ibada, na tutakuwa hapa kwenye Winnipeg Swahili TV, tutakuwa tuko tunazungumza kabisa kuhusu Wemi Ibada, vipindi vitakuwa vinapita hapa vya Wemi Ibada. Karibuni. So kwa hivyo ningependa tu kukuambia kwamba usikose kujiunga pamoja nasi. Tuna waimbaji wengi, tuna waimbaji kutoka Winnipeg, ha? Tuna waimbaji wazuri sana. Tuna kina Richard Lemba, tuna waimbaji wengi wa kila hali, wa Pastor Thomason na wengine na wengine ambao wamepata neema yao ya kuimba kama wakina Mashauri. Pia yangu karibuni ziko zinakuja, usijali, ziko zinakuja zangu. Zangu ziko zinakuja pia, karibuni. Out tum tum tum. Basi usikose kujiunga na Winnipeg Swahili TV, maana hapo ndio kwenye chaguo lako. Kumbuka Winnipeg Swahili TV ni chaguo la wote. Hatuna ubaya. Sisi tuliamua kuongea kwa Kiswahili kwa sababu ya kuweza kukufacilitate wewe, kukurahisishia wewe, wala kuongea kwa Kiswahili ili kuweza kumpatia mtu mwingine nafasi aweze kuelewa, na yule ambaye hajui Kiingereza anaweza kupata nafasi ya kuweza kuongea, anaweza kusikiza, anaweza kupiga simu yake. Na kuna jambo ningependa kuwaambia watazamaji wetu, wakati ambapo tunafanya kipindi tunajisikiaga vizuri wakati ambapo mnatupigia masimu, wakati ambapo mnaandika comment zenu, wakati ambapo mnatutia moyo. Wakati unapiga simu nasikia raha, maana unanisaidia kumshauri ule mtu. Unaona, maana wakati tunazungumza mambo, lakini unapopiga simu yako inakazia zaidi, yani inaweka uzito kwa yale mambo, na ile experience yako unayo inakuwa kabisa ingine hali tofauti. So kwa vile ningependa tu kukualika nikwambie mtazamaji, wakati ambapo unatupigia simu unatujenga zaidi, wakati ambapo unatuandikia comment unatujenga zaidi. Siku moja Mungu atakubariki na atakuuliza swali. Unakumbuka lile swali? Hilo swali aseme, nilikuwa mgonjwa ukaja kuniona, nilikuwa na mashida ukanitumia advice. Ukisho utasema aseme nilikuwa mgonjwa, ulikuwa mgonjwa bwana, mbona sikukuja, sikujua? No, ulifika kadiri ulimfanyia ule mwenzako, na ndio vile ulinifanyia mimi. Hivyo ndio Mungu Yesu Kristo atakuwa atasema. Na hiyo ni kweli kwamba kile ambacho tunachokifanya hapa tunajaribu kuwasaidia wandugu, wadada, wakaka, wamama, wazee, kila mtu tunajaribu kuangalia namna gani tunaweza kuaccommodate, kusaidia jamii. Maana katika ulimwengu kuna mambo mengi sana ambayo tunayapitia, mambo mengi ambayo tunayaingia ndani, mambo mengi sana ambayo tunayakutana nayo, lakini tunabidi kuyazungumza ili tuweze kuona ikiwa tunaweza kusaidika, wandugu wapenzi. Na ndio sababu ninataka kukuambia kwamba ubaki tu tune, baki tu kwenye Winnipeg Swahili TV ili usikose kumisi baraka yako. Unajua kuna wakati ambapo unaweza kumisi baraka yako, unaweza kumisi muujiza wako, maana kwenye Winnipeg Swahili kuna vitu vingi, kuna mahubiri, kuna mawaidha, kuna mahojiano, kuna vipindi mbalimbali, kuna madebate ambazo tunasema mijadala, na kuna mambo mengi ambayo tunayafanya kwenye Winnipeg Swahili TV. Na ikiwa utabaki tu pale, utaweza kabisa kubarikiwa, utaweza kufanyikiwa, utaweza kuendelea mbali sana ukiweza kufata Winnipeg Swahili TV. Na kila mara nikienda kumaliza, maana nilikuwa na kuambia tu hii ya leo ama program ambazo tunakuwa nazo leo, ni kukuambia hivi ya kwamba katika Winnipeg Swahili TV tunaendelea kukualika mtazamaji, ikiwa una talent, kuja hapa, fanya huduma, fanyia watu kazi, maana hiki ndio kitu cha kesho. Na washukuru wa ndugu ambao wanaendelea kuwa wanatufuata kila mara na kutuandikia na kutupigia masimu. Kweli Mungu awabariki. Ombi langu ni kwamba Mungu awabariki, Mungu awainue kiwango kimoja hadi kingine. Na zaidi ya yote ninaendelea pia kuwashukuru wa ndugu zangu Espoir na kaka Kiza ambao wanaendelea kufanya kazi kwenye Winnipeg Swahili TV na kipindi hicho cha Diaspora. Diaspora imekuwa ni kipindi ambacho tumeona kweli impact. Watu walikuwa wanahitaji wajue, waweze kukuwa naongea mambo ya nyumbani, na leo tunaona kweli watu wanaendelea kabisa kufuata hiyo diaspora. So kwa hivyo ningependa tu kuwashukuru wapendwa, ningependa kuwashukuru na kuwaambia kwamba muendelee kuwa natufuata kwenye Winnipeg Swahili TV, ambapo kila mara na dakika tunakualika. Winnipeg Swahili TV iko hapa, Winnipeg Swahili TV iko pia DR Congo katika Afrika, na Pale pia tunapata huwa tunapata, tunafanya mahojiano, tunakutana na watu wachungaji na watu wengine tofauti ambao wanaendelea kujitoa na kutoa shuhuda zao na kutoa pia kazi zao. Watu tunaonesha kazi zao wanaozifanya, na hivyo vyote ukitaka kuviona enda kwenye Winnipeg Swahili TV, pale pale kwenye Winnipeg Swahili TV kwenye YouTube, subscribe pale, browse, utatupata pale. Andika tu Winnipeg Swahili TV. Tuna logo ya yellow na black, ndio logo yetu. Utaiona pale, ukiona tu iko na WS TV. So utaona round mule ndani, mko ka Afrika, mko ka Congo pale ndani na Manitoba iko mule ndani. So hiyo ndio logo yetu, unaingia pale na Mungu atakubariki kabisa, Mungu atakujaza kabisa ule upendo wa ajabu. Nataka kukuambia hivi mtazamaji ambaye unanitazama, leo ndio leo, usikose. Saa 10, weka saa yako, saa 10 ya Winnipeg. Ukiwa uko Ottawa itakuwa saa 11. Ikiwa uko sijui New Brunswick sijui itakuwa ni saa 1 ama saa 2 ya usiku, saa 1 usiku I think so, ama ya saa 1 usiku nafikiri, ama saa 2 usiku. Na wale ambao wako Vancouver na mahali pengine itakuwa nafikiri ni saa 10 na saa 10 kamili. Na kwa hivyo muendelee kutufuata, msikose kujiunga pamoja nasi. Ukiwa Australia pia itakuwa ni asubuhi around saa 4 asubuhi. So kwa hivyo utaendelea kutufuata kabisa ili uweze kupata vitu vizuri kutoka hapa jijini Winnipeg, Canada. Tuko hapa kwa ajili yako, tunakupenda, tunakudhamini, tunakupatia nafasi kama mmoja wetu ambaye anaendelea kutufuata. Tungekupatia nini? Hakuna leni tunaweza kukupatia mtazamaji isipokuwa kukushukuru kwa kazi mzuri, kuchukua muda wako ukatuwatch, ukaangalia kile ambacho tunaweza kufanya. Basi Mungu akubariki mtazamaji wangu. Nataka kuambia tu wacha like, wacha comment kwa wakati huu ambao nimekuwa nao. Just kwa muda wa dakika hizi kidogo nimekuwa na wewe, nilikuwa tunataka nikujulishe na nikukumbushe kwamba kuna program ambazo zinakuja in few hours. Tutakuwa tuko tunaingia in few hours, tutakuwa tuko tunaingia, tunanyanyua wala tunarusha nanga kabisa. Nimetia nanga yangu, Nimetia nanga kwa Yesu sipa nimetia nanga kwa Yesu sikati tawe, nimetia nanga kwa Yesu. Oh, nimebe. Ay. Endelea kuenjoy, endelea kuenjoy, endelea kukula raha, endelea kukula raha kwenye Winnipeg Swahili TV ambapo ni chaguo la kila mmoja. Ukitaka kuenjoy, ukitaka kusikia raha, njoo kwenye Winnipeg Swahili TV, utaenjoy na utashangaa, utasema kweli kumbe kuna channel ambazo zinaweza kufanya mtu asikie kufurahi, asikie kuwa stress free, ambaye ni Winnipeg Swahili TV. Baki tuned wakati wowote ule, tuko kabisa kwa ajili yako. Mungu akubariki. Na wapenda sana watazamaji. Mimi ni wenu, mtoto wenu, kijana wenu, baba yenu wengine. Mungu awatie nguvu, Mungu awalinde, Mungu awapiganie, Mungu awatembelee. Acha niwaachie baraka Watanzania wote, Wakenya wote, Waganda wote, Wakongo wote, Warundi wote, wa Rwanda wote, Zambia, Namibia, Malawi, Afrika Kusini, dunia nzima, Canada, Marekani, Australia, kila mahali kote, Europa, mahali kote mpaka China, kule kote tunawaambia hivi, Winnipeg Swahili TV iko na kuja. Iko na kuletea vitu vizuri mtazamaji, vitu vizuri, vitu vilivyo poa kabisa. Ha? Wewe endelea tu kukaa na pia endelea kujulisha wengine ili waweze kutufuata. Basi Mungu akubariki. Tuwe pamoja. Baada ya mida kidogo tutakuwa tunajiunga pamoja na mtumishi wa Mungu Pastor Joseph. Pastor Joseph, Pastor Joseph. Basi Mungu akubariki. Baada ya Pastor Joseph tutakuwa na Philadelphia Miracle Ministries, itakuwa ikitupeleka kwenye uwepo tofauti, na Mungu atakubariki. Ciao. I love you all. Mungu awabariki. Asante sana. Nawapenda. Mimi natoka kwenye studio, maana sina la ziada isipokuwa kuondoka kwenye studio. Mungu awabariki. Ciao.